Kwanza nataka nitoe pole zangu. Poleni nyote, poleni. Kwa sababu nilikuwa hapa mapema, nimerudi nione vile tutapanga watu wakwende wakule lunch. Haya, tusikizane. Yule anaongea mwambie anyamaze. Nataka tukubaliane. Leo ni siku ya uchungu sana. Na nitahitaji tafadhali tuwe haya, wale wanaongea tafadhali. Hii ni nyumba ya baba na lazima hata kama amelala kukuwe na heshima. Ni sawa sawa? Tusikizane. Tusikizane. Nitahitaji wakiendelea kuconnect, mtaniambia wakiendelea kuconnect, mnikubalie niongee na mama dakika moja nirudi hapa, ndiposa tuende na nyinyi mpaka nje. Sawa sawa?
Anaweza tuongelesha watu wa media.
Mnisikize tafadhali, tafadhali, kwa sababu tumeanza mambo ya sherehe ya baba kwa sababu ya kulala, lakini kitu cha muhimu nahitaji, huu ndio wakati tunakuwa na nidhamu ya juu. Kuna vijana wadogo, nataka kwamba tukue tafadhali, wakati mnakuja huku, hii mambo ya watu kunyang'anya watu masimu kwa barabara iwachwe. Na pili, haya, kitu ya pili, na mnisikize, wageni wote, hata yule ambaye upendi, yawezekana akuje hapa ama akuje kwa matanga ya mzee. Hatuhitaji mtu yoyote kuincite watu kutukana watu wengine. Mama Ida hapa ametoka pale akiwa amekasirika kwa sababu kuna watu walianza, wakati rais alikuja hapa, watu wakaanza kuimba wakiondoka. Hatuhitaji tafadhali, wakati mwingine saizi wacha tufanye maombolezi ya baba kwa nidhamu. Wewe kama uko na nia yako, tafadhali, tafadhali naomba, kwa sababu baadaye nitakapomaliza na kila mmoja ambaye yuko hapa, tutahitaji kwamba watu watarudi manyumbani, wale watabaki kukaa pamoja na sisi tutakubali, lakini mzee atakapoletwa,
Mimi naenda India.
wewe sikiza sasa, ukarudi na unauliza niko hapa, unanyamaza.
Tunaenda India sisi. Sawa sawa sawa. Sisi tunataka kuenda India. Tutaki watu hapa kama tuko hapa. Tunataka kuenda India.
Iko sawa, iko sawa. Haya, tusikizane, tusikizane, tusikizane tafadhali, kwa sababu nitafanya mkutano, tunafanya mkutano kama viongozi wa chama cha ODM, mimi kama deputy party leader na wenzangu, tutawaambia ni lini mwili wa baba utaingia, na tutakapofanya hivyo tunahitaji, kwa sababu baba Wacha niwaambie, hii mic ilienda wapi? Haya, na mnaelewa, tusikizane tafadhali. Mahali tuko sio uwanjani, ni nyumbani kwa baba, na tutahitaji heshima. Ni sawa sawa? Wale ambao wanajua vizuri sana tumemanage. Wale mlikuja juzi Nairobi, we will manage you. Lakini wale ambao tumekaa hapa, kuna wakati tunahitaji nidhamu. Ni sawa sawa? Tafadhali, tafadhali naomba, huu si wakati nimesema wa kutusi mtu yoyote. The president amepeana, kuna timu kubwa inaenda kuleta baba. Kwa hivyo amepeana ndege yake inaenda kuleta baba. Kwa hivyo tutahitaji tusikizane, tusikizane. Mimi mkiniona baba amefanya, nimefika mahali nimefika, na nitaomba tafadhali, tukiendelea kuomboleza, nitaomba tafadhali kwa heshima kubwa, nitakapomaliza hapa, kwa sababu kila mtu tutamalizana na yeye, na tutakapomalizana, wale ambao wakurudi kijijini warudi kwa usalama.
Guys, sasa niko na
Haya, wakiunganisha hiyo, kwa sababu hiyo ndio tutatumia kuondoa watu hapa. Madam sikiza. Sikiza.
Sikiza hapo nyuma. Ama aende kwake.
Wewe ulikuja Nairobi juzi, wewe tulia wewe.
Tutaenda kule. Sasa tuachie kama kila mtu arudi.
Watoto wanaomboleza chakula ingi. Roro.
Nilikuwa nataka hiyo kitu.
Mkule hiyo pesa.
Wewe, hebu niulizia jamaa kama hiyo.
Mimi nimeomba
Tuchangie Raila mtaa.
Ama unasema aje usi?
Kusalimia Simba. Nataka kusalimia Simba kwanza. Ni mara yangu ya kwanza kumuona, namuonanga tu kwa TV bwana.
Una?
Ngojea kwanza, ngojea kwanza.
Acha nisalimie. Amsalimia kama utaki usiwache wewe. Inakumbiza na nini?
Haya.
Ni mo.
Kwa sababu tusikizane. Tusikizane. Tutakubaliana. Kwa sababu hii timu kaa chini tafadhali.
Oya, kaa chini.
Basi mkae chini ama ni nini mbaya hapo?
Kaa chini ama utoke nje.
Kaa chini. Ama tume maumbua kina Roro aume ni.